Yoeli 2 mstari wa 25. Tuanze ule mstari wa 23. Furahi basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Anasema, na sakafu zenu zitajaa ngano na shinikizo yatafurika kwa divai ya mafuta na mafuta. Mstari wa 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka yenu iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele, mtashiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Haleluya. Acha tusome na hiyo mstari uliobaki. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Kutahayari ni maisha ya mashaka, maisha ya hofu, maisha yasiyokuwa na uhakika, wakati ambapo dhambi imetawala juu yao. Bali alitokea roho ya uharibifu, mazao yakaharibika, mvua hakuna, mizabibu inashambuliwa na wadudu. Sikiliza niwaambieni kitu ndugu zangu, kila tunapotenda dhambi kuna adhabu tatu ambazo Mungu anaziachilia mara nyingi tangu alipoiumba dunia. Adhabu ya kwanza ni njaa na ukame. Adhabu ya pili ni magonjwa yasiyotibika. Adhabu ya tatu ni mauti. Na hao watu walipita kwenye hicho kipindi cha njaa na ukame kwa sababu ya dhambi ilitamalaki kwenye eneo. Kwa hiyo kila watu wanapokaa kwenye toba, kila watu wanapokaa kumlilia Mungu na kuomboleza na kutafuta uso wa Mungu, anachokifanya Mungu anaondoa ukame juu ya nchi. Haleluya, haleluya. Anachokifanya Mungu anaondoa kasi ya magonjwa juu ya watu. Maana magonjwa yanakula mtaji, magonjwa yanakula maendeleo, yanasimama, mnasimama mnabaki. Jana wakati tunafundisha, nafikiri kuna mtu mmoja yuko sijui ni Arusha sijui ni Dar es Salaam, akawa anaangalia kwenye YouTube akasema, mimi nimefunguliwa, Mungu amenifunulia kitu. Ninaona kuna roho ya magonjwa nyumbani. Magonjwa nyumbani mpaka ng'ombe zimeuzwa kwa ajili ya matibabu. Sisi viwanja vyetu vinauzwa kwa sababu ya matibabu. Magonjwa yanafilisi. Magonjwa hata kama hayatoki kwa Mungu ni kitu ambacho saa nyingine Mungu anaruhusu kitokee kama njia ya kuleta mapatilizo juu ya kizazi cha watenda maovu. Bwana apewe sifa. Na njaa. Sasa hao watu walipomrudia Bwana, nini Mungu alichofanya? Kitu cha kwanza kinachofanyika ni uwepo wa Mungu katikati ya jamii. Haleluya. Mtumishi mmoja alikuwa anahubiri akasema, kama ikatokea Mungu akasema sitaki kukaa tena mbinguni, naenda kukaa jehanamu, jehanamu kutakuwa kuzuri kuliko mbinguni. Hujanielewa?